Yo, hali gani mpenzi mtazamaji wa Shy One TV, kipindi kipendacho huku ndo kwetu ndo kipo hewani, na hapa tupo katika maadhimisho ya Mwenge katika viwanja vya Sabasaba, na nipo na mwenyekiti wa UVCCM mkoa, na hapa naongea naye. Brother, mambo vipi?
Bwana safi, ishi vipi bwana?
Poa bana, kwanza tungependa kujua jina lako alafu tuendelee mambo mengine.
Mimi naitwa Baraka Ramadhan Shemahonge, ni mwenyekiti wa umoja wa vijana wa mkoa wa Shinyanga na wakilisha vijana wote.
Okay, mwenyekiti wa UVCCM mkoa, unazungumziaje ujio wa mbio za Mwenge katika mkoa wa Shinyanga?
Tunafurahi sana, tumejua mwenge tumeupokea kwa shangwe na nderemo, nadhani umeona hamasa iliyokuwa kubwa, na mwenge wetu una historia ndefu sana kwa sisi vijana, na ndio maana umeona vijana wengi sana wametapakaa hapa. Mwenge wetu umeanza mwaka 1961 ndio ulipowashwa, na mwaka 64 ndio kaanza kukimbizwa rasmi. Lakini lengo na madhumuni ni kuonyesha ile miradi, kuwasha pale matumaini yalipokosekana, basi ile mwenge unaenda kuwasha na kuwapa watu matumaini, lakini pia unaenda kuongeza kasi na nguvu. Kwa hiyo sisi kama vijana tunafurahi sana kuona mwenge wetu unafika Shinyanga, na naamini utahamasisha, utaboresha na utatufungua macho kama mradi gani ambao umechelewa, mradi gani ambao hujachelewa, lakini nini tufanye.
Unadhani ni kipi vijana hasa wanafaidika kutokana na mbio hizi za Mwenge?
Vijana wanafaidika sana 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 sana, kwa sababu kama unavyoona hapa leo tu kwa macho yako umeona vijana wamepokea pikipiki 7, bajaji moja. Yote hii ni kwa sababu ya mwenge. Leo usingefika, vijana wasingepokea hii miradi. Kwa hiyo miradi mwenge hii inaweza kufungua miradi mingi ambayo ilikuwa imekufa, lakini pia vijana wanakwenda kupata ajira na pia wanajifunza namna gani ya kuweza mwenge wetu na nchi yetu kuwa wazalendo na nchi yetu na mwenge wetu huu namna gani ya kuweza kuuenzi.
Okay, ukiwa kama mwenyekiti wa vijana unahakikishaje kwamba vijana wako wanafaidika kutokana na mbio hizi za Mwenge?
Mgeni rasmi, naomba dakika moja tu alama za usalama barabarani ataongoza kwa makundi yake kwa ufupi sana.
Fursa ziko nyingi, na kama ilivyo kosa langu la jambo langu la msingi leo kueleza kwamba tuna vikundi vingi vimeibuliwa hapa, mmeviona, lakini leo umeona pikipiki zimetolewa, bajaji zimetolewa, lakini kule Kahama pia kuna miradi ambayo ilikuwa imeshindikana, leo imeenda kuibuliwa.
Asante sana Mheshimiwa, kama unavyoona pale kwenye bango letu lile pale kuna alama mbalimbali, kuna alama za ishara, alama za miongozo, alama za kutekeleza, alama za amri, alama za onyo. Hizi alama ambazo toka muda mrefu, toka skuli tulikuwa tunafundisha makundi mbalimbali.
Kwa hiyo vijana wanaenda kupata ajira kupitia ile miradi.
Unaona wanafunzi walikuwa wanaingia kwenye banda hili, watu mbalimbali walikuwa wanajifunza, kwa sababu bila kufahamu alama hizi hutakiwi kugusa chombo cha moto na kuingia barabarani.
Kwa hiyo sisi vijana tunanufaika makubwa sana katika mwenge wetu. Lakini leo umeona mwenge wetu huu unakimbizwa na vijana wote. Hiyo pia ni fursa vijana kuona nchi yao inavyowathamini, inavyowapenda na wanakwenda kushiriki katika maendeleo yao taifa lao.
Kwa hiyo tunaomba wananchi wote, yeye anayetaka kujifunza waje hapa, si tupo, tuendelee kuwafundisha kwa kutumia mwenge huu waliofika hapa kwetu, ili mtu atoke hapa
Okay, una kitu gani cha kuwaambia hasa vijana wa Kereketo na wapenda maendeleo kwa mkoa wa Shinyanga?
Naambia ndugu zangu, mwenge huu ulipowaka leo mkoa wetu wa Shinyanga uendelee kuwaka, uendelee kuibua hisia zetu, uchochee maendeleo yetu, tujikite zaidi kufanya kazi.
bila gharama yoyote na aelewe, ili siku moja akitaka kwenda kuchukua leseni awe ameshajua hizi alama za barabarani.
Asante sana kaka, nashukuru kwa muda wako.
Nashukuru sana.
Bana, huyo alikuwa ni Baraka Ramadhani Shemahonge, ni mwenyekiti wa UVCCM mkoa wa Shinyanga, na hayo ni machache ambayo alikuwa akiyaelezea juu ya ujio wa mbio za Mwenge. Usiondoke, uko hapa hapa, kaa nami twende kwa matukio yanayoendelea.